Wafanyibiashara wa miraa mjini Maralal katika kaunti ya Samburu wameelezea kuathirika zaidi na mafuriko yanayozidi kushuhudiwa katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Tabu, kaunti hii ni kaunti mojawapo ambayo imeathirika zaidi na athari ya mvua inayoendelea kunya au mafuriko yanayotokana na mvua hii inayoendelea kunya. Tuliona watu wanane wakinusurika kifo na kuokolewa kwa ndege aina ya helikopta, huku lori lilokuwa limewabeba pamoja na mizigo likiweza kuzama katika maji. Na baadhi ya wale ambao wameathirika zaidi ni wafanyabiashara wa miraa. Tunasema nao wameathirika vipi? Mwanzo jitambulishe kwa majina, wewe binafsi kama mfanyabiashara, kama mkazi, umeathirika vipi na mafuriko? Nakushikia.
Mimi naitwa Jacob Murungi, naitwa Jacob Murungi Ntomwereja. Sisi mvua imenyesha sana hapa na imeathiri, imeharibu biashara kabisa kabisa. Inaenda mvua inanyesha kabisa kabisa, unakuta malaka yamekuwa kubwa na watu wanashindwa kupita kabisa. Na juzi juzi hapa kuna gari ilikuwa inaenda na maji, lori ya kutoka Meru ikileta mzigo hapa Mara ya chakula, ikaenda kabisa kabisa na watu wakiwa huko nane, isipokuwa Mungu alisaidia, viongozi waliingilia wakasaidia hao watu, ndege ikakuja ikachukua watu ikawaokoa katika hiyo maji, na gari ikazama kabisa. Hata mwenyewe gari hawezi, sijui kama ataweza pia kuitengeneza. Na tunaomba serikali ijue vile itasaidia watu wakiumia.
Mimi naitwa Peter Kanake, mkaaji wa hapa Maralal na chairman wa Meru Community in Samburu County. Mimi nikiongea kuhusu mvua yenye inanyesha, hii mvua imetuadhiri sana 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 sisi wafanyikazi wa miraa, kwa sababu mmea wetu ukiselewa na mazaa umeharibika. So barabara zimekatika. Kama saa hii tunapoongea hapa, miraa yenye inafaa kuwa ifike saa 1 asubuhi haijafika bado, tunaongojea kwa sababu ya matope na barabara. Miraa yetu ikifika saa 4 ama saa 5 inakuta kama magari yenye tunatuma Baragoi imeenda inalala inaharibika yote, na ni kwa sababu ya mvua. Sana sana ukiangalia kama hapa tunauzia sisi wenye tunauzia hapa, kukinyesha mchana kutwa kama juzi na jana, hatuuzi kitu, hakuna watu wanatokea, matope imejaa. Na ningeomba serikali ya hapa itusaidie hata kutengeneza kama kana kamwara kama hapa tunauzia.
Inawacha na hasara gani?
Kama hiyo ngari yenye inakuja leo inabeba miraa kama ya 1.2 million, so ikiharibika tunaweza uza kama ya 200 milioni 1 iharibike yote.
Naam, Nimrod, ndizo kauli za wakazi hapa, na hawa ni baadhi tu ya wakazi hapa, hususan wafanyabiashara wa miraa ambao wameathirika zaidi kutokana na mafuriko haya yanayozidi kushuhudiwa, kwa kuwa gari ama magari yanayosafirisha bidhaa zao miraa ili kuwasilisha kwa soko kwa wakati, magari hayo yanachelewa, yanakosa kuwasilisha bidhaa hiyo kwa wakati. Niruhusu nitie kikomo na kuregesha kwako usukani Nimrod Taabu.